Baba tunasogea
Chini ya miguu yako Baba, tunasogea Baba,
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini
ya miguu yako Baba, tunasogea. Tuko mbele zako, angalia,
Angalia Bwana,
tuko mbele zako, angalia,
angalia Bwana,
tuko mbele zako, angalia,
angalia Bwana,
tuko mbele zako, angalia,
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
angalia, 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 tuko mbele zako, angalia,
angalia Baba,
tuko mbele zako, angalia,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba.
angalia, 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 Wamebarikiwa
Oh, Rabakataya.
uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta
Uso wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso
wake Mungu Baba.
Wake Mungu Baba,
Wake Mungu Baba.
Oh, wake Mungu Baba,
Wake Mungu
Baba, oh, wake Mungu Baba,
Wake Mungu Baba. Tuko mbele zako, angalia,
angalia Bwana,
tuko mbele zako, angalia,
angalia Baba,
tuko mbele zako, angalia,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba.
angalia, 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 Watoto wako tumekuja mbele zako Yesu. Wewe Bwana utupendaye, wewe Bwana utuachia mema. Tumekuja mbele zako Mungu wetu na Baba yetu, tunakuinua Mfalme,
Mfalme wa ajabu Yesu, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, ninakushukuru na kutukuza e Bwana.
Roho
Asante kwa ajili ya majira haya Jehova.
Asante Bwana,
Asante kwa ajili ya wakati mfalme wa ajabu. Asante kwa ajili ya wakati mwaminifu.
asante
Asante kwa ajili ya wakati mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi.
wetu mwaminifu,
Bwana Yesu, tuko mbele zako. Mfalme wa ajabu, tuko mbele zako. Mwaminifu, tuko mbele zako. Twatamani kula na kunywa mezani pako Bwana.
Tazame ndani ya mioyo yetu.
Twatamani kula na kunywa mbele zako Bwana. Twatamani kula na kunywa mbele zako Mwokozi.
Maisha yetu.
Twatamani Bwana useme nasi. Twatamani Jehova useme na maisha yetu, useme na mioyo yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Yesu, tunajiachilia kwako Mfalme, tunajiachilia kwako, mioyo yetu tumeifungua, iwe Bwana uweze kusema nasi. Rikapasakata korabasanta riandarabasaika rikandarabasika ribakosakata karabasakata randarabasika rimandarabasika, kwa jina la Yesu. Bwana useme nasi, Yesu useme nasi, Yesu useme na kanisa lako, Yesu useme na watu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Sema nami Bwana, sema na watu wako Yesu, sema nami Jehova, sema na watoto Yesu, sema nami Yesu, sema na vijana Yesu, sema nami Yesu, sema na baba na mama, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuita e Bwana, tunakuita Jehova, tunakuita Mfalme, katika jina la Yesu. Likasakata korabasanta mandarabazika imandarabasaika orabakanta, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, useme nasi, mfalme wa ajabu, useme nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mfalme wa ajabu, ninakushukuru mwaminifu. Roho Mtakatifu, asante kwanza uko tayari kusema nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninakubariki Bwana Yesu, ninakubariki mfalme wa ajabu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi mengi. Shangilie Bwana Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri Mungu ametuhudumia tangu tumeingia mahali hapa na hata sasa Bwana yuko hapa. Bwana Yesu yuko hapa na yuko tayari kutuhudumia. Kwa hiyo uwe tayari kuhudumiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaanza somo letu la leo au neno la Bwana, ni kazi yetu matangazo mawili. Tangazo la kwanza ni la maombi. Tutakuwa na maombi kuanzia kesho mpaka siku ya Jumapili, maombi ya siku 7, na tutakuwa tunafunga saa 12 kila siku. Kwa hiyo jitahidi kuweka mambo yako vizuri ili uweze kushiriki kwa uzuri maombi haya. Ni maombi ambayo tutaomba kwa ajili ya ustawi binafsi, lakini pia na kuombea kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakuwa na utaratibu wa kukutana mahali hapa kila siku saa 10:30 jioni. Kwa hiyo ikifika saa 10:30 jioni tuko hapa tunaanza maombi mpaka saa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Awamu iliyopita tulikuwa tunakimbizana na dakika 60. Sasa hivi tunakimbizana dakika 90. Haleluya. Kwa hiyo ikifika saa 10:30 tunaanza maombi. Hatutaimba, hatutafanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka saa 12 kamili. Kwa hiyo jitahidi, ukichelewa hata dakika moja utakuta tunaendelea. Tulianza zoezi hilo Ijumaa. Tulianza Ijumaa tukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaendelea sasa na wiki hii. Kwa hiyo jitahidi kabisa siku zote 7 ufunge na uombe. Ukiwa uko nyumbani omba, tukija hapa tutaomba. Lakini tulikuwa na ahadi ya ununuzi wa viti. Tunahitaji kuongeza viti, tuliahidi. Tulisema mwisho mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Sasa hivi mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 24. Tuna siku 7 za kumaliza mwezi wa 8, alafu tuna mwezi mmoja wa 9. Kwa hiyo nikuombe utekeleze Ahadi yako. Baada ya kusema hayo, twende kwenye neno la Mungu. Somo letu ni wokovu ni bora kuliko chochote. Wokovu ni bora kuliko chochote. Somo hili wale ambao walikuwepo siku ya Jumatano tulijifunza, lakini nikapata msisitizo sana wa kufundisha tena. Nilikuwa nimeandaa somo jingine kwa ajili ya leo, lakini mara baada ya Jumatano nikapata msisitizo tena wa kulifundisha hili somo siku ya leo. Kwa hiyo Bwana nayo namna nyingine, wewe ambao ulisikia Jumatano, ukisikia na leo unaongezea maarifa. Wokovu ni bora kuliko chochote. Wokovu ni bora kuliko chochote. Na andiko letu la msingi ni Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 8. Maandiko anasema, naam zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Naam zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wokovu ni bora kuliko chochote. Kuokoka ni jambo zuri kuliko mambo yote. Kuokoka ni jambo la thamani mno kuliko mambo yote. Kuokoka ni jambo la kulisumbukia kuliko vile tunavyoweza kusumbukia mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anazungumza na watu pamoja na wanafunzi wakiwepo, na alikuwa anaonyesha vitu ambavyo watu wanaweza kuvisumbukia, lakini yeye alikuja na suluhu tofauti. Kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, maandiko anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Yesu anatuonyesha kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanatupa taabu sana hapa duniani ni tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tule nini, tunywe nini, tuvae nini? Kuna mtu leo hajaenda kanisani au hajaenda ibadani kwa sababu ya kujiuliza nivae nini, nile nini. Kuna mwingine leo bado ameenda kazini kwa sababu ya swali la nitakula nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema hayo watu wasumbukia, lakini nyie msisumbukie. Sasa anajibu tusumbukie nini? Mstari ule wa 33, Mathayo 6:33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kumbe swala msingi la muhimu sio kusumbukia mavazi, sio kusumbukia chakula, sio kusumbukia vinywaji, sio kusumbukia chochote. Cha kusumbukia ni ufalme wa Mungu na haki yake. Alafu ukisumbukia hicho, hayo mengine, hayo mavazi, hicho chakula, hivyo vya kunywa, utazidishiwa. Haleluya! Yaani Yesu hapa ndio tunasema anatoa siri ya kuzidishiwa. Kama unahitaji kuzidishiwa, siri ni hii hapa. Siri sio kufanya kazi sana.
Siri sio kuamka asubuhi kufanya kazi. Siri sio kufanya kazi kila siku. Siri ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, alafu na hayo unayosumbukia utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake ndiyo nimeita wokovu siku ya leo. Kwa hiyo kumbe siri ya wewe kufanikiwa sio kufanya kazi kwa bidii, sio kufanya kazi kila siku, sio kuahirisha kulala ili ufanye kazi, ni kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tafuta mtu yeyote anayeona amefanikiwa, ana siri yake ambayo wewe hujaijua bado. Yeyote. Yaani hiyo ni siri, ni amefanikiwa kwa njia ya Mungu au kwa njia ya shetani, lakini anayo siri. Yaani kilichomfanikisha sio nguvu zake, sio kwamba anatumia nguvu nyingi, sio kwamba anatumia akili nyingi, kuna siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunaoamini Mungu, siri ni kuokoka. Kwa hiyo kwenye mambo yako unayotaka kufanya, ukitaka ufanikiwe, ukitaka uinuliwe, ukitaka ustawi, siri ni kuokoka. Siri ni kuwa na Yesu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ni kumpata Yesu. Ukimpata Yesu, maandiko na hayo mengine utazidishiwa. Yaani kwamba ukiwa na Yesu, ukifanya biashara inafanikiwa kwa sababu na Yesu, sio kwa sababu umefanya biashara vizuri. Ukiwa na Yesu, ukilima unavuna vizuri, sio kwa sababu ulilima kitaalamu, ni kwa sababu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Yesu, ukifanya jambo linafanikiwa, sio kwa sababu ulitumia akili nyingi, ni kwa sababu ulikuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huko ndio nimekuita kuokoka. Na kuokoka kunabeba mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kumwamini Yesu na kazi zake. Mtu akisema nimeokoka, maana amemwamini Yesu ya kwamba ni mwana wa Mungu, ya kwamba alikuweko mbinguni, ya kwamba alikuja duniani kwa ajili ya dhambi zetu, alipata mateso, akafa, akafufuka, akaenda mbinguni tena. Haleluya! Huko ndio kuokoka. Kuokoka maana unaamini kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo. Unaamini. Unaamini. Sasa kuokoka hakuishii kwenye kuamini. Ukisoma andiko kwenye Yakobo 2:19 anasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Sasa mashetani yenyewe yameokoka. Shetani anamjua Yesu vizuri. Ndio maana ukikemea pepo kwa jina la Yesu linatoka, kwa sababu linamjua Yesu vizuri. Kwa hiyo kwenye kuokoka, kuamini tu haijatosha. Kuna kitu kinapungua ambacho mwandishi wa kitabu cha Yakobo yeye amekitaja kwamba ni matendo. Anasema imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Kwa hiyo jambo la pili la kuokoka ni matendo. Umeamini ndio kwamba Yesu ni Mungu, kwamba Mungu ni mmoja, kwamba Yesu alikuja atukomboe. Lakini je, una matendo? Mashetani nao wanaamini, nao wanatetemeka. Mapepo nayo yanaamini, nayo yanatetemeka kabisa, lakini anakosa kitu kimoja, matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo. Na tunaposema matendo, nina maana sasa kwetu, namba moja ni kumfanya Bwana Yesu kuwa Bwana. Bwana Yesu awe Bwana. Sinasema ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, si ndio? Sio kutamka tu.
Matendo. Bwana Yesu akiwa Bwana, maana yake ni kwamba yeye atakuwa mtawala na kiongozi wa maisha yako. Je, maisha yako yanaongozwa na Bwana Yesu au yanaongozwa na utashi wako? Maisha yako yanaongozwa na Bwana Yesu au yanaongozwa na wewe unavyojisikia? Kama unaona unaongozwa na Bwana Yesu, tayari Bwana Yesu amekuwa Bwana wa maisha yako. Lakini ukiona unaongozwa na utashi wako, Yesu bado hajawa Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya watumishi wa Bwana Yesu. Haleluya watumishi wa Bwana Yesu. Kuna mambo ambayo Yesu akiwa Bwana hauwezi kuyafanya. Zinaweza kuwepo sababu zingine, lakini ile kwamba tu Yesu ni Bwana huwezi kuyafanya. Haleluya. Yaani kuna mambo ambayo utashi unaweza kukwambia ufanye, lakini kwamba Yesu ni Bwana haufanyi. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anaiba, ujue Yesu hajawa Bwana. Kwa sababu Bwana amekataza kuiba. Sasa akiwa kiongozi na mwamuzi na mtawala, hawezi kumruhusu aibe. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili ni kumfanya kuwa mwokozi. Kumfanya kuwa mwokozi maana yake anakuwa ndio tumaini na tegemeo la maisha yako. Anakuwa ndio tumaini na tegemeo la maisha yako. Maana yake nini? Unafunga matumaini mengine yote. Unafunga mategemeo mengine yote. Unabakia na Bwana Yesu. Zaburi 20 mstari wa 7, maandiko yanasema hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa nini tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu? Kwa sababu amekuwa mwokozi wetu. Hiyo ni Zaburi 20:7. Kwa sababu amekuwa Bwana, amekuwa mwokozi wetu, amekuwa tegemeo letu, amekuwa msaada wetu. Kwa hiyo ukisema nimeokoka, watumishi wa Mungu, ufahamu kwamba namba moja unamwamini Yesu vile alivyo na kazi zote alizozitenda. Lakini namba mbili, umemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa matendo. Kwa matendo. Haleluya. Haleluya. Sisi kule tulipokuwepo kule tulikuwa tunasema namkataa shetani na kazi zake zote. Sio kama ninyi mmewahi kusema hayo. Alafu kesho naenda kufanya kazi ya shetani. Utarudi tena, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Kesho naenda kufanya kazi ya shetani. Sasa hii kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni kwa vitendo. Maana utamtegemea, atakuwa tegemeo lako, atakuwa mtawala wa maisha yako. Chochote alichokikataza hautakifanya. Chochote anachokitaka utakifanya. Sio kwa sababu unajisikia kufanya, kwa sababu yeye ametaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huko ndio kuokoka. Kwa hiyo ukisikia mtu ameokoka, ndio hayo mambo makubwa. Amemwamini Yesu, lakini amemfanya kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa habari ya wokovu, miongoni mwa vitu ambavyo alitupa sisi wanadamu ni kuchagua. Kwa hiyo wewe unayo nafasi ya kuchagua. Haleluya. Yaani unaweza ukachagua uishi maisha ya wokovu au uishi maisha mengine. Hiyo nafasi ya kuchagua unayo. Na Mungu ameiweka wazi kwamba unayo nafasi ya kuchagua. Na hii nafasi ya kuchagua iliasisiwa pale bustani ya Edeni. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 9. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Si unaona? Haleluya. Yaani Mungu ametengeneza bustani nzuri kabisa, ina matunda mengi kabisa, yanafaa kwa kuliwa kabisa, lakini ndani yake akaweka mti wa uzima katikati ya bustani, lakini ulikuwa kuna mti mwingine wa ujuzi wa mema na mabaya. Alafu akatoa utaratibu kwamba huyu mtu ale hiyo miti yote pamoja na mti wa uzima ili awe mzima siku zote. Lakini siku atakapoamua kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya atakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na umepika chakula ndani, umegawa kwenye sahani mbili, ukasema hiki chakula ni wali na nyama na hiki ni wali na nyama, lakini hiki kina sumu, ukila unakufa, ila ukila hiki hautakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake umempa mtu nafasi ya kuchagua, ni ale chenye sumu afe ama ale ambacho hakina sumu aendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huu ndio mtihani ambao tulifeli pale bustani ya Eden. Baada ya siku kupita, baada ya miaka, tukachagua mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwa kudanganywa. Haleluya. Kwa kudanganywa. Mimi nikisoma hapo ndio ninagundua kwamba kumbe hata ukidanganywa hauna pa kujitetea. Hata ukidanganywa kwamba huku ndio kuzuri ukaenda, lakini kumbe ni kubaya, hauna pa kujitetea kwamba fulani alinidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu alisingizia mke wake, ndio amesema Adamu ana adhabu yake, mke wake ana adhabu yake. Haleluya. Eva na yeye akasema ni nyoka. Eva na yeye ana adhabu yake na nyoka ana adhabu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukidanganywa wewe uliyedanganywa, alafu Mungu anaanza kumbe na aliyedanganywa. Haanzi na aliyedanganywa, anaanza na aliyedanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alitupa huo uchaguzi. Lakini pia kwenye Kumbukumbu la Torati 30:19 Mungu anatupa tena uchaguzi kwamba ule uchaguzi wa kwanza ulishapita. Adam na Eva walikosea kuchagua, lakini wewe unayo nafasi tena ya kuchagua. Kumbukumbu la Torati 30:19, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Ameweka uzima na mauti, baraka na laana. Anataka nini? Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 30:19. Mungu bado anatupa nafasi ya kuchagua tena, kwamba ile Adam na Eva ilishapita, lakini kwetu tunaona nafasi ya kuchagua kwamba tunachagua uzima au tunachagua mauti, tunachagua baraka au tunachagua laana. Watumishi wa Mungu, ukichagua wokovu maanake umechagua uzima. Ukichagua wokovu umechagua baraka. Lakini ukichagua kukaa nje ya wokovu, hata kama unaishi wewe ni maiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Ufunuo anasema una jina la kuwa hai lakini umefanyaje? Umekufa. Kumbe una jina, yani watu wanakuona unaishi, watu wanakuona uko hai, lakini ukiwa nje ya Yesu wewe umekufa. Na ndio maana maandiko yako wazi kwamba sisi kwa kufa kwake Yesu tulihama au tulihamishwa kutoka mautini na kwenda uzimani.
Kwa hiyo ukiwa nje ya Yesu uko mautini, umekufa. Ukiwa nje ya Yesu umechagua laana. Chochote utakachokifanya kitakuwa kimekufa, chochote utakachokifanya kitakuwa laana, kwa sababu uko nje ya Yesu. Chagua uzima leo, chagua wokovu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili zoezi la kuchagua likaendelea. Yoshua 24:15. Yoshua 24:15. Maandiko yanasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, wokovu ni kuchagua. Ukichagua wokovu, ishi sawa sawa na wokovu. Ukichagua kutookoka, ishi sawa sawa na kutookoka. Sasa Yoshua kwenye hii 24:15 anawaambia wale wazee, anawaambia, na huko alianza, mtataabika katika mambo mawili mpaka lini? Mkiamua kuitumikia ile miungu ya ng'ambo, itumikieni. Mkiamua kuitumikia miungu ya Waamori, itumikieni. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Ufunuo anasema mwenye kutenda dhambi na azidi kufanyaje? Kutenda dhambi. Kama mtu ni mwizi na azidi kuiba. Kama ni mchafu na azidi kujichafua. Lakini mwenye kujitakaza na azidi kujitakaza. Haleluya. Mwenye kuamua kuishi maisha ya wokovu na udhihirishe wokovu kweli kweli. Maanake nini? Asifanye kwa kubabaisha, asifanye kwa kujificha ficha, asifanye kwa kuibaiba.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ni kuchagua. Hakuna mtu anaweza kukulazimisha. Hakuna mtu anakupeleka mahakamani kwa sababu hujaokoka. Si unakuwa umechagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yoshua naye anawapa shauri ya wazee kwamba wachague. Wachague, kama wameamua kuokoka waokoke. Kama wameamua kuitumikia miungu mingine waitumikie. Haleluya. Na mimi leo niseme watumishi wa Mungu kwamba wewe chagua wokovu, chagua kuokoka. Ninao ushahidi wa maandiko hapa unaonidhihirishia kwamba kuokoka ni bora kuliko kitu kingine chochote. Yaani afadhali uchague kilicho kizuri ambayo ni wokovu. Mathayo 16:26. Mathayo 16:26. Maandiko anasema hivi: kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mjadala huu Yesu aliuendeleza mpaka Mathayo 18. Ukisoma ule mstari wa 8 na wa 9 kwenye Mathayo 18, anasema basi mkono wako mguu wako ukikukosesha, ukate uko utupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Haleluya. Haya maandiko ni lugha ya picha tu. Sawa, watumishi wa Bwana Yesu. Ni lugha ya nini? Ni lugha ya picha, kwa sababu ikitokea mtu ana jicho moja na parapanda ikalia na huyo mtu akaenda mbinguni, Huyo mtu hatakuwa na jicho moja tena. Kama kule tutakuwa na macho, naye atakuwa na macho mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama na mguu mmoja, parapanda ikalia kaenda mbinguni. Kama kule mbinguni tutakuwa na miguu, naye atakuwa nayo miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachomaanisha ni hiki hapa Bwana Yesu. Bwana Yesu alijua hiki kwamba kuokoka kutakusababisha baadhi ya mambo ambayo yanaonekana ni ya maana duniani uyaache. Yaani dunia inayoona ya maana, ya muhimu, lakini ile kwamba umechagua kuokoka, hayo mambo unapaswa uyaache, ili tu uyakose hayo, lakini uingie mbinguni, kuliko ukayapata hayo afu kaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiokoka kuna mambo ambayo wewe uliyeokoka hautaki kuyafanya. Paulo anasema vitu vyote ni halali, lakini sio vyote vifaavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vingine ni halali hata kisheria kabisa, lakini ile kwamba umeokoka wewe hauko kwenye hiyo sheria tena, inabidi uache. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuvikosa hivyo na ukaingia mbinguni ni bora kuliko ungevipata alafu ukaingia jehanamu. Ninasema nini? Yaani kama fedha zinaweza kukutenga na Bwana, ni afadhali ukakosa fedha lakini ukawa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama chakula kinaweza kukutenga na Bwana, ni afadhali ukalala njaa lakini uko na nani? Na Bwana. Kama mavazi yanaweza kukutenga na Bwana, ni afadhali ukakosa mavazi lakini ukawa pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utajiri utakusababisha umkose Bwana, ni afadhali ukaukosa utajiri lakini uko na Bwana. Haleluya. Andiko la pili linalothibitisha kwamba wokovu ni bora kuliko vitu vingine vyote, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8, ambao nilitaja pale mwanzoni kabisa kwamba ndio andiko letu la msingi. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Haleluya. Anayezungumza hapa ni Mtume Paulo, watumishi wa Mungu. Anazungumza maisha yake kabla ya wokovu na maisha yake baada ya wokovu. Anasema kabla ya kuokoka anayo mambo mengi ambayo aliyahesabu kuwa faida, yalikuwa mazuri kwake, na hakuwa mtu mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye wakuu wa makuhani Paulo alikuwa ni miongoni, na Wayahudi walikuwa na baraza moja linaitwa Sanhedrin lina watu 70, na yeye alikuwa miongoni mwa hao watu 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkubwa, lakini anasema mambo yote yale, heshima yote aliyoipata kipindi kile, amehesabu kuwa ni hasara kwa sababu ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo, uzuri usiohesabika, uzuri usio na kipimo wa kuwa ndani ya Kristo. Watumishi wa Mungu, kama wewe unaongea na watu unaweza ukaelewa kuna watu hawako ndani ya wokovu na tunafikiri kwamba wanaishi vizuri kama tunavyoweza kufikiri, lakini ukweli ni kwamba wanapata tabu kuliko wanavyodhani. Kwa nini? Kwa sababu hawako ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukamwona mtu ana mali zote anazozihitaji ambazo wewe pia unazitamani ungekuwa hivi, Lakini anapata taabu, anakutamania wewe. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Kristo kuna uzuri usio na kiasi, uzuri usio na kipimo. Kwa hiyo Paulo anasema mambo yote yale nahesabu kuwa ni hasara nikilinganisha na kumpata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumpata Yesu ni jambo la thamani mno. Kumpata Yesu ni jambo zuri mno. Kumpata Yesu ni jambo ambalo tunatakiwa kulitafuta sana. Nimalizie hili andiko kwenye hicho kipengele cha mambo yanayothibitisha kwamba wokovu ni bora kuliko kingine chochote. Mithali 15 mstari wa 16. Mithali 15 mstari wa 16. Maandiko anasema kuwa na mali chache pamoja na Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na mali nyingi pamoja na Bwana ni bora. Kuwa na mali chache pamoja na Bwana, pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ana mali nyingi lakini anapata taabu. Kuna mtu ana fedha yoyote anayohitaji lakini anapata taabu. Haleluya. Zozote anazozihitaji lakini anapata taabu. Sasa ni heri yako wewe ambaye una mali chache lakini uko na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kuangalia movie fulani kipindi fulani hivi. Kulikuwa na mtu mmoja ana hela yoyote atakayoitamka inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini masharti aliyopewa ni magumu, na ameambiwa kikiuka tu anakufa. Moja ya sharti aliyokuwa amepewa, haruhusiwi kumsaidia ndugu yake hata mmoja, hata shilingi 10. Haleluya. Sasa baadaye mamake akaumwa sana, wakampigia simu, akaenda na gari kali kabisa, lakini hajatoa hata 100. Hakuna aliyeamini, lakini ndio masharti, hawezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni bora kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Sasa nikuonyeshe faida za kuokoka au faida za wokovu. Naweza kaandika faida za wokovu. Kwa nini niokoke? Kwa nini ni muhimu kuokoka? Namba 1, dhambi zako zinasamehewa. Ukiokoka dhambi zako zinasamehewa. Maandiko kwenye kile kitabu cha Warumi 3:23 yanasema watu wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Wote. Hii dhambi inayotajwa hapa sio dhambi ya kufanya, sio yani sio commission, yani sio dhambi ile kwamba umetenda dhambi, ni ile kwamba umezaliwa kutoka kwenye asili ya dhambi, na ile asili ya dhambi lazima ikuendeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hii dhambi tunaitoa kule kwa Adam, kwamba wao walitenda dhambi na ile dhambi inatembea ulimwengu wote. Kwa kuna hiyo dhambi. Lakini kuna ile dhambi ya kwamba wewe ndio umefanya, wewe ndio uliyeiba, wewe ndio uliyeua. Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiokoka dhambi zako zote zinasamehewa. Ezekiel 18:21. Lakini mtu mbaya akighairi Na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Kiendelea mbele pale anasema dhambi zake hazitakumbukwa hata moja. Haleluya. Yaani hata ungetenda dhambi jana, leo kaamua kuokoka, maandiko yanasema wewe dhambi zako zimesamehewa. Mungu amesahau kabisa. Mungu anakuona hujawahi kutenda dhambi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kuokoka. Kwa hiyo habari ya dhambi si ya mwaka jana, si ya miaka 10 iliyopita, sijui ya juzi, sijui ya lini. Ukiamua kuokoka na kutubu na kurejea kwa Bwana, dhambi zako zote zinasamehewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kama dhambi inaleta madoa hivi kwenye maisha yetu. Unapoamua kuokoka na kutubu na kurejea kwa Bwana, ni kama Bwana na damu yake ile ni kama inaondoa madoa. Si kuna ile dawa ya kuondoa madoa? Yaani ukiondoa madoa nguo inang'aa kabisa, utafikia haijawahi kuwa na madoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wokovu unachokifanya. Ndio wokovu unachokifanya. Kwa hiyo hata kama uliwahi kutenda dhambi kubwa kiasi gani, nataka nikwambie, unapoamua kuokoka, wewe umesamehewa dhambi yako. Hata kama ulimkosea Mungu kwa ukubwa wa namna gani, kila mmoja aliona umekosea, ukiokoka dhambi yako yote imesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unasamehewa, unasamehewa. Ndio maana ile Warumi 3:24 sasa nilikwambia ile 3:23, 3:24 anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Yaani ulikuwa mtenda dhambi, leo unahesabiwa mtakatifu. Haleluya, haleluya. Sijui wale wanaosema watakatifu hawapo duniani, sijui wanatumia principle gani, au hawa hawaamini wokovu. Ukiokoka unakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiokoka unakuwa safi kabisa. Ukiokoka unabadilishwa, unakuwa sio yule aliyetenda dhambi, unakuwa mtu mwingine tena. Haleluya. Ukisoma maandiko habari za Mtume Paulo, tunafahamu habari zake kwamba huyu alikuwa anawakamata watumishi wa Mungu, anawaua, anawapeleka gerezani. Alihusika hata kwenye kifo cha Stefano, na maandiko yanasema alikuwa anafurahia kuuawa kwake Stefano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipokutana na Mungu, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Huyu anayeambiwa ni chombo kiteule kwa Mungu ni Mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15. Kwamba eti Mtume Paulo yule ambaye alikuwa anaitwa Sauli, yule aliyekuwa anaua watumishi wa Mungu, yule aliyewapeleka gerezani wengi, yule aliyeshiriki kumuua Stefano, eti na yeye ni chombo kiteule cha Mungu, na anapewa kazi ya kulichukua jina la Mungu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Unajua kibinadamu unaweza ukabishana na Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kibinadamu unaweza ukabishana na Mungu, na hata Anania alijaribu kufanya hivyo, akasema Mungu hapana, huyu amekuja kwa njama za kuwakamata watumishi. Mungu anamwambia hapana, huyu ni chombo changu kiteule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa nini? Kwa sababu ukiokoka, the moment unaokoka unabadilishwa. Habari ya maisha uliyoyaishi jana, hiyo ni habari nyingine, imefutika. Ile umeokoka ni ukurasa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kitabu kile ulichokiandika kabla hujaokoka kimeshachoma moto. Sasa umepewa kitabu kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anaitwa Daudi. Daudi huyu maandiko anamnena kwamba alizini na mke wa Uria ambaye alikuwa ni kamanda wake Bathsheba, na akatengeneza njama za kumuua. Baadaye akatubu kwa Bwana. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22, maandiko yanasema, na alipokwisha kumwondoa huyu, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wanadamu ni wepesi kabisa kusema fulani fulani yuko hivi bwana, alifanya hivi, alifanya hivi. Kumbe Mungu yalishaisha. Mungu alishayasahau, yalishafutika. Amekuwa kiumbe kipya, amekuwa mtu mpya, amesamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunabaki kushika ya mwaka juzi. Watumishi wa Mungu, ukiokoka dhambi yako imesamehewa. Ukiokoka wewe sio yule wa jana, ni mtu mpya. Kwa hiyo hata kama wakati mwingine shetani anaweza akakuletea kahukumu kidogo, akakupitisha kwenye dhambi zako, mwambie mimi nimeokoka, nimesamehewa, mimi nimekuwa kiumbe kipya. Maana maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo faida moja ya kuokoka ni kwamba wewe dhambi zako zinasamehewa. Ya pili, nipite hizi kwa haraka kidogo. Ya pili, unakuwa mwana wa Mungu. Faida ya pili ya kuokoka, unakuwa mwana wa Mungu. Yohana 1:12. Faida ya pili ya kuokoka, unakuwa mwana wa Mungu. Yohana 1:12. Maandiko anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwamba hatukustahili kuwa watoto wa Mungu, lakini ile kwamba tumeokoka tumestahilishwa kuwa watoto wa Mungu. Ndio maana waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili anasema, tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Haya yote yanatokea kwa sababu umeokoka. Ukiokoka wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Yohana anashangaa ni pendo la namna gani kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu. Inawezekanaje sisi tukawa wana wa Mungu? Ukiokoka unapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuangalia kama mtoto wake. Kama vile ambavyo mzazi anaweza kawa anamwangalia mtoto wake, ndivyo ambavyo Mungu na yeye anakuangalia wewe kama mtoto wake. Faida ya tatu, Kupata ulinzi wa Mungu. Kupata ulinzi wa Mungu. Ukiokoka, watumishi wa Mungu, unalindwa na Mungu mwenyewe. Petro wa kwanza 1:5, maandiko anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Hiyo ni Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya. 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 Ukiangalia mambo kirahisi tu, kiurahisi tu, unaweza ukafikiri kulala usiku na kuamka asubuhi, unaweza ukafikiri ni rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiangalia tu mambo yanavyoendaenda hivi na nini, yaani unaweza ukafikiri kulala usiku au jioni na kuamka asubuhi ni jambo rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ujue kuna mtu hajalala. Kuna mtu hajafanyaje? Hajalala, ndio maana wewe umeweza kulala na umefanyaje? Umeamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jaa, unaweza ukaangalia kirahisi tu. Unatoka nyumbani salama, unafika kanisani salama, unarudi nyumbani tena salama. Yaani unafikiri ni jambo rahisi rahisi tu. Lakini haiko hivyo, watumishi wa Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mungu ndio anatulinda. Mungu ndio anaangalia usalama wetu. Mungu ndio anayetulinda. Haleluya. Hata kama adui ametega mitego huko njiani, maandiko anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege anavyookoka kwenye mtego wa uwindaji. Mitego imevunjika na sisi tumeokoka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata adui angetega mitego ya namna yote ile, lakini Bwana wa majeshi anatulinda. Hata silaha ingetumwa kwako, maandiko anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa nini haifanikiwi? Kwa sababu umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu umeokoka. Kwa sababu umeokoka. Hivi umewahi kujiuliza kuna mtu anataka ufe? Umewahi kujiuliza? Lakini haujafa. Kwa sababu Bwana anakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Bwana anakulinda. Lakini nataka kuambia kuna mtu anataka usiishi. Kuna mtu anataka uumwe, kuna mtu anataka ufe. Lakini ile kwamba umeokoka, Bwana anakulinda. Haleluya. Bwana anakutetea. Kwa hiyo unalindwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anahangaika huko, anahangaika huko, anahangaika huko kutafuta ulinzi, lakini wewe unalindwa na Bwana. Kwa hiyo gharama yako wewe sio mbuzi. Gharama yako sio kuku. Gharama yako ni kukaa vizuri na Bwana. Hiyo ndio gharama yako. Gharama yako sio fedha, watumishi wa Mungu. Gharama yako ni kukaa vizuri na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaa vizuri na Bwana. Kwa hiyo wewe kaa vizuri na Bwana. Kaa kwenye wokovu. Hiyo ndio gharama unalipa. Namba 4, unakuwa na nguvu juu ya adui na majeshi yake. Ukiokoka unakuwa na nguvu juu ya adui na majeshi yake. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Unakuwa na nguvu juu ya adui na majeshi yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo adui akija, wewe una nguvu dhidi yao. Mapepo akija, wewe una nguvu dhidi ya mapepo. Wachawi akija, wewe una nguvu dhidi ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sababu nyingine, kwa sababu umeokoka. Haleluya. Haleluya. Ninamfahamu mtu mmoja. Mtu mmoja alikuwa anafanya biashara. Sasa wenzake walihangaika kwenda kwa waganga, wapi wapi wapi, wamloge, hawezi kumloga. Sasa mtu mmoja akapata ujasiri wa kumwendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwendea akamuuliza, ndugu yangu, wewe umeenda kwa mganga yupi? Maana kila tukija tunakuta kitu cha ajabu. Wakati mwingine tunaona moto unawaka, hatuwezi kuingia. Wakati mwingine tunaona bahari kubwa haivukiki. Wakati mwingine tunaona vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akawaambia, mimi nina mganga ambaye hao waganga wenu hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo mtu akapata matumaini kwamba sasa napelekwa kwa mganga mwingine mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, mimi mganga wangu subiri Jumapili nikakuonyesha. Jumapili kafika, akamwambia twende kanisani. Mimi nataka twende kwa mganga. Twende kanisani nikakuonyeshe mganga wangu. Mimi mganga wangu ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiokoka, watumishi wa Mungu, wewe sio wa kawaida. Usitembee kinyonge. Wewe ni jeshi la Bwana kwa sababu umeokoka. Haleluya. Haleluya. Wewe ni jeshi la Bwana, haugusiki kwa sababu umeokoka. Una nguvu na mamlaka juu ya shetani na majeshi yake yote kabisa. Nimalizie la tano. Jina lako linaandikwa mbinguni. Namba 5, faida ya 5. Jina lako linaandikwa mbinguni. Luka 10 mstari wa 20. Jina lako linaandikwa mbinguni. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyotii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mapambano yote hapa duniani yote kabisa, mwisho wa yote twende mbinguni. Yaani baada ya hizi taabu, baada ya hizi shida, baada ya mambo yote kabisa, jambo la mwisho linaitwa tumaini la milele. Ni kwenda wapi, watumishi wa Mungu? Yaani kama jina lako halijaandikwa mbinguni, wewe umepata hasara ambayo hakuna mtu amewahi kuipata. Ni hasara kubwa. Lakini kama jina lako limeandikwa mbinguni, maandiko yanasema ufurahi, wewe ushangilie, hata kama huna chochote, ile kwamba jina langu limeandikwa mbinguni, I have to celebrate. Yaani nitashangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine hata ukiwa mgonjwa umelala uko hoi kabisa huwezi kuinuka, ukisikia jina lako limeandikwa mbinguni, ugonjwa unakimbia saa hiyo hiyo, unainuka kumshangilia Bwana kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani hiyo ndio habari njema kuliko habari zingine zote, kwamba ukiokoka jina lako limeandikwa mbinguni. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nimalize kwa kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Maandiko yanasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Watumishi wa Mungu, ninapomaliza hili somo, ni nafasi. Kama unaona hujaokoka, nafasi ya kuokoka bado ipo hata sasa. Yule mwimba tenzi anasema liko lango moja wazi. Yaani liko wazi.
Alafu likifungwa mara moja haliwezi kufunguliwa tena. Alafu anasema hima ndugu uingie, lango halijafungwa. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri bado hajaokoka, kuokoka sio kwenda kanisani. Kwenda kanisani jambo jingine na kuokoka ni jambo jingine. Kwa kama kuna mtu anafikiri bado hajaokoka, naona hajaokoka, lango bado liko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama kuna mtu anaona ameokoka lakini kuna mahali amemkosa Bwana, nafasi ya kutengeneza na Bwana bado ipo. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Lakini pia yule ambaye anaona ameokoka kabisa, hana shida na Bwana, bado tunamhitaji Mungu aendelee kutupa neema ya kuendelea kubakia na wokovu. Kwa sababu mambo yanayotutafuta ili tutoke wokovu yako kwenye wokovu yako mengi. Shetani mwenyewe anataka uache wokovu ili apate nafasi kwenye maisha yako. Misukosuko tu ya maisha na nini na yenyewe inaweza kukufanya ukaacha wokovu. Kwa hiyo bado tunao uwezo, bado tunao nafasi ya kumlilia Bwana kwamba Bwana atupe neema ya kusimama kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikuombe usimame. Wakati unataka tuende mbele za Mungu, nimetaja hayo mambo matatu. Namba moja, kama unaona haujaokoka na unataka kuokoka baada ya kusikia neno hili, nafasi iko wazi, unaweza kaja tu hapa mbele. Sasa hiyo ni wewe. Wokovu ni binafsi na wokovu sio kuja kanisani. Kwa hiyo kama yuko mtu anaona hajaokoka na anataka kuokoka leo, nafasi iko wazi, unaweza kaja mbele. Lakini ya pili, kama umeokoka na unaona kuna mahali umemkosa Bwana, kuna mahali hujatembea vizuri na Bwana, kuna mahali umemtenda Bwana dhambi na haujatengeneza bado na Bwana, naweza ukaja hapa mbele tukaomba kwa ajili yako. Lakini ya tatu, sisi ambao tumeokoka, twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana, tunakuomba uendelee kutupa neema ya kuendelea kubaki kwenye wokovu, ya kuendelea kusimama na wewe. Rika pasakata, unaweza kaendelea kuomba. Ramandarabasantarabakanta rika pasakatoria makandarabashi rimandarabasakatoria ndarabakanta lesakatarabakosakata karapasakatoria mandarabasika ribosakataramandarabo andokoria makantarabasi rikapasakatoria mandarabasika. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi. Rabosakataria mandarabasika rikapasakatoria makandarababo. Bwana asante kwa sababu umesema nasi. Jehova asante kwa sababu umesema nasi. Yesu asante kwa sababu umesema nasi. Yesu asante kwa sababu umesema nasi habari za wokovu, habari za wokovu, habari za wokovu. Rabo sakata rika pasakata karabasakata mandarabasika rimandarabasika karabasanta riandarabasika rikandarababo. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana. Kama unaona kuna mahali hujaenda sasa na Bwana, endelea kumlilia Bwana. Mwambie Bwana kurehemu, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusamehe na akupe neema ya kutembea katika wokovu, ya kutembea katika wokovu, ya kutembea katika wokovu. Rikabosekete radhakatarabaka rikabazataya, akupe neema ya kutembea kwenye wokovu. Maandiko yanasema tangu siku za Yohana hata sasa Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka, na wenye nguvu ndio watakaoteka, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Rikabasakataya rewosekete rikarabakanta mandarabasika rimandarabasika karabasanta riandarabasika rikandarabako randarabasaya mandarabasaika rikosekete rezataya mandarabako ribokosakata orabakanta matakasata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwokozi asante, Mwokozi asante, Mwokozi asante, Mwokozi asante, Mwokozi Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Rapasakata rikamazata karabasanta mandarabasika rikandarabako ribosataya indarabakanta yakataramai rimaseria yeketeria rikarabaka rokosanta indarabosa riendekesereba ikasakata yeketekesi rikaposatika yeketeriamanta indarababo ribosiandakasata rikapasakata yakataramakanta mandarabasakata rindarabasika rikandarabasakata karabasakata mandaribokosanta indarabasaika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Wakati unaweza ukasema maneno mbele za Bwana, sema e Bwana, sema kwa sauti kabisa, e Bwana, ninakushukuru kwa sababu unanipenda, umesema nami, umesema nami, nami nimesikia. E Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, nimekukosa wewe Bwana, nimekukosa wewe Bwana, wewe peke yako, wewe peke yako, nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi. E Bwana, niko mbele zako, ninaomba Bwana unirehemu, ninaomba Yesu unirehemu, ninaomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote. Naomba unisamehe Yesu, naomba unisamehe Yesu, naomba unisamehe Yesu, naomba unisamehe Yesu. Na ile nguvu ya dhambi, na ile nguvu ya dhambi ife kabisa ndani yangu, ile nguvu ya dhambi ife kabisa ndani yangu, ndani yangu. Yesu nifanye upya, Yesu nifanye upya, na kwa damu yako unitakase, na kwa damu yako unisafishe, na kwa damu yako unitengeneze na kunifanya kiumbe kipya, na kunifanya kiumbe kipya. Nitakase Bwana Yesu, nitakase Bwana Yesu. Endelea kuomba ili Yesu akutakase. Endelea kumwomba Yesu ili akutakase. Endelea kuomba kwa Bwana ili akutakase. Endelea kumwita Bwana ili akutakase. Rikapasakata resikataya manta koria manda rabasaika rikarabasakata lesakataramanda indarabakantayande ribosakatayanda resikatayantarabako. Asante Yesu kwa damu yako msalabani. Asante Yesu kwa damu yako msalabani. Asante rabasekete rikaposeketayanta indarabasakatoria bakantarabapo. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtumishi wako Bwana. Naomba rehema yako Bwana, rehema yako Bwana Yesu, rehema yako Bwana Yesu. Bwana Yesu mrehemu, Bwana Yesu mrehemu, Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa ajabu. Ribokosena kasata yakatarimakanta indakosekateriamanda ribosakatarama lezikatariamando andokorobosakata. Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa ajili ya kazi yako msalaba, asante kwa ajili ya kazi yako msalaba, asante kwa ajili ya kazi yako msalaba. Naomba rehema kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, naomba rehema kwa ajili ya mtumishi wako Bwana. Bwana, ninaomba mrehemu. Jehova, naomba mrehemu. Mwaminifu, naomba mrehemu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rehema yako Bwana, rehema yako Bwana, kwa damu yako mtakase, kwa damu yako mtakase, kwa damu yako mtakase, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ribokoseketeremaka rikaramakanta rabasika karabasakata randarabasaika rimandarabazika rikandarabasaya mandarabasakata leseketerimaka rikarabakantaya indarabakandarabo, kwa jina la Yesu. Asante kwa damu yako Yesu, damu inayotakasa, damu inayoosha, damu inayotakasa, damu inayoosha. Ninaomba Bwana rehema yako juu ya mtumishi wako huyu, naomba rehema yako, rehema yako Bwana Yesu, rehema yako mfalme wa ajabu, rehema yako Jehova, rehema yako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramazeriandaka rikaposekete orapasakata razatayandeleba indarabakandarababo karapasakata yandarabasaika rimandorobosika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rehema yako Bwana, rehema yako Bwana, rehema yako Yesu, rehema yako Yesu, rehema yako Yesu, rehema yako Yesu, rehema yako Yesu. Yesu, asante kwa damu yako. Asante Jehova, asante Jehova. Ribosakata rikarabakanta karabasakata riandarabasika rimandarabasika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lakasakata yeketekesekete rikapasakata karapasakata mandarabasaika rimandarabasika rikandarabasaya oriamanderebosa rikandarabasaika, kwa jina la Yesu. Naomba rehema yako Bwana, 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 popote alipokosea Yesu, naomba rehema yako, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ee Yesu, mrehemu, kwa damu yako mwoshe na kumtakasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikaposeketaya rikaramakanta mantakasakata andarabasakata riandokosakataya orabakandarabasika rimandarabasaika oriamakandarababo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Rikasokote yantaya rezikataya manda. Asante Yesu kwa damu yako. Yesu, asante kwa damu yako, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Rima kosekete orabakantaya mandarabasika rimandarabasaika orabakanta randakasakata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakemea kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za adui. Toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu Mwokozi. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Mwokozi. Kwa jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu Mwokozi, ninaomba rehema kwa ajili ya mtumishi wako Bwana. Naomba rehema yako Bwana, rehema yako Yesu, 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 Ikandarabasika, kila vifungo inafungua kwa jina la Yesu, kila minyororo inakatakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila maagano, kila maagano ninafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikasakata karabashakata mandakasakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante Bwana Yesu, asante mfalme ajabu. Rama koseketele makanta randa kasakata rabakanda rababo rika rabakanta rabasakatoria bakanta manta kasakatoria manda rabasika. Ninaomba rehema yako e Bwana Yesu, ninaomba rehema yako mfalme ajabu, ninaomba rehema yako mwaminifu, naomba rehema yako mtakatifu. Asante kwa damu yako, asante kwa damu yako, asante kwa damu yako, asante kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana mtakase, e Bwana mfinyange na kufanya kiumbe kipya kwa damu yako Mose, kwa damu yako Mose, katika jina la Yesu. Nguvu ya dhambi ninafisha kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme ajabu, asante mwaminifu, asante mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba neema ya kuendelea kutembea kwenye wokovu, ninaomba neema ya kuendelea kuishi wokovu, ninaomba neema ya kuendelea kutenda sawa sawa na wokovu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme ajabu, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umesema nasi, ninakushukuru Jehova kwa sababu umesema nasi, ninakushukuru mwaminifu kwa sababu umesema nasi, katika jina la Yesu Mwokozi. Umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, wewe Yesu umeinuliwa, wewe Yesu umeinuliwa juu, Yesu,
Yesu, inuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa.
Bwana wangu umeinuliwa, wewe
Yesu, umeinuliwa juu.
umeinuliwa,
Yesu, Yesu, umeinuliwa.
Bwana Yesu umeinuliwa, wewe Yesu umeinuliwa, Yesu
Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu,
umeinuliwa juu, Yesu, Yesu umeinuliwa juu, Yesu, Yesu
sana Yesu, Yesu, umeinuliwa sana Bwana, umeinuliwa juu.
umeinuliwa,
Yesu,
Yesu umeinuliwa juu, Yesu.
umeinuliwa juu. Yesu, Yesu.
Shukuru Mungu kwa kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana, asante Yesu, natupenda upeo. Yohana anasema ni pendo la namna gani kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu. Ninakushukuru kwa upendo wako e Bwana, ninakushukuru kwa upendo wako mfalme wa ajabu, ninakushukuru kwa upendo wako mwaminifu, ninakushukuru kwa upendo wako mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu unatupenda.
Asante Yesu kwa sababu unatupenda. Asante Mfalme kwa sababu unatupenda. Asante Jehova kwa sababu unatupenda. Bwana, utupe neema ya kutembea kwenye wokovu. Mfalme, utupe neema ya kutembea kwenye wokovu. Bwana Yesu, tupe neema ya kuishi maisha ya wokovu, maisha yale yanayokupendeza wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Mungu mwema, asante Mungu mkuu. Ninakushukuru wewe Bwana, na wakati Bwana tutafika mwisho wa ibada yetu. Bwana Yesu na Mungu mwema na Mungu mkuu, tunapotawanyika Bwana utawanyike pamoja nasi, na wiki inayoanza kesho Yesu, tunao maombi mahali hapa. Utupe neema ya kufunga na kuomba kwa siku zote Bwana Yesu. Bwana, hata kwenye shughuli zetu endelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninakutukuza na kukuinua sana Bwana Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unaweza ukanisaidia kusema amen na ukamshangilia Bwana. Amen. Pigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Amen. Mungu akubariki. Unaweza ukamsalimia mwenzako mmoja, wawili, watatu na ukawatakia kila la heri.